Mwana Original East Media, mambo vipi? Hope you so good, pamoja na yote ambayo yanaendelea nchini kwetu. Na leo tuna introduce kipindi kipya kabisa ambacho tutakuwa tukikuletea historia ya star wako pendwa kupitia hapa Original East Media, na kikubwa ni kwamba hiki kipindi kitakuwa kikiruka kila siku na tutamzungumzia star mmoja kila siku, na unaruhusiwa pia kutoa maoni yako, kutoa pendekezo lako, ni star gani ambaye ungetaka kujua historia yake kwa undani, kwa kudrop comment yako hapo kwenye box la maoni. Alafu mie kama kawaida yangu nitapitia kujua ni nani ambaye ungependa kujua historia yake, alafu nitakuletea details za huyo star ambaye umemention hapo kwenye box la maoni kwa undani kabisa. Kila siku tutamzungumzia star moja. Maoni yako ni muhimu sana na mapendekezo yako tunayahitaji sana. Na kwa siku ya leo tunamzungumzia Wema Isaac Sepetu, maarufu kama Miss Tanzania wa 2006. Na Wema Sepetu ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne ya mwanadiplomasia Abraham Sepetu, na alianza elimu yake ya msingi hadi ya sekondari katika shule moja tu iliyokuwa ikifahamika kwa jina la Academic International iliyopo maeneo ya Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Pamoja na yote hayo, binti huyu amelelewa kwa maisha fulani hivi ya kimagharibi. That's why pia amekuwa aki react kitofauti tofauti na kuzua mitafaruku na maneno kadha wa kadha kwenye mitandao ya kijamii. Of course ni kwa sababu ya malezi ambayo amekulia. Baadaye pia tunafahamu Wema Sepetu alijiunga na chuo kikuu cha ubunifu na teknolojia cha Limkokwing nchini Malaysia na kusoma kozi ya biashara za kimataifa ambayo alisoma kwa mwaka mmoja, kisha akakatisha masomo ili kuendelea na uigizaji. Kipaji zaidi cha Wema Sepetu kiligundulika katika sanaa za filamu ambapo alifanikiwa kucheza vyema kabisa katika filamu ya A Point of No Return akishirikiana na mwigizaji maarufu sana wa Kitanzania marehemu Steven Charles Kanumba. Mwaka wa 2006 Wema Sepetu alishinda taji la Miss Vodacom Tanzania akiwa kama mlimbwende ambaye aliwakilisha vizuri sana Tanzania na akatengeneza headline kama zote. Na baada ya kushinda taji la Miss Tanzania mnamo mwaka wa 2006, Wema alisafiri na kwenda Warsaw, Poland kushindana katika kinyang'anyiro cha Miss World, na kwa bahati mbaya hakufanikiwa hata kuingia kwenye top 20. Lakini pia Wema Sepetu aliweza kutengeneza utata sana kipindi hicho, na baada ya kusemekana amefoji miaka na ikasemekana ameshiriki mashindano ya Miss Tanzania akiwa na umri wa miaka 15 tu, zikawepo maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na baadaye mambo yakawa mengi. Lakini pia tunafahamishwa zaidi, Wema Sepetu aliingizwa kwenye tasnia ya filamu ama sinema na marehemu Steven Charles Kanumba. Wakati huo alikuwa ni mchumba wa Steven Charles Kanumba, na akafanya filamu yake ya kwanza ikifahamika kwa jina la A Point of No Return, akaigiza kama Dina akiwa mhusika mkuu pamoja na Steven Charles Kanumba, na aliigiza kama binti mdogo ambaye alilazimishwa kuolewa kwenye familia ya kwake Steven Charles Kanumba, na vitu vingi vikatokea. Filamu hii ikampa umaarufu sana Wema Sepetu na kumfanya watu wengi sana wamfuatilie kwenye kipande cha filamu na kuona kipaji cha Wema Sepetu. Mnamo mwaka wa 2011 alitengeneza sinema itwayo Superstar, filamu ambayo inaelezea maisha yake ya kimahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sinema hiyo pia ilizinduliwa mwaka wa 2012 katika hoteli ya Kilimanjaro Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, na alisifiwa na watu wengi sana kwa ubunifu katika filamu hiyo. Na Wema Sepetu amekuwa kwenye mahusiano na watu kadha wa kadha akiwemo marehemu Steven Charles Kanumba, Diamond Platnumz, mchekeshaji Idris Sultani na wengine wengi ambao wamekuwa katika skendo ama wametajwa sana kutoka kimapenzi na Wema Sepetu. Wema Sepetu baada ya umaarufu amejizolea vitu vingi sana vikubwa ambavyo vimebadilisha maisha yake, ikiwemo kulamba dili za kampuni tofauti tofauti na kupata shavu la kuwa balozi wa hizo kampuni, ikiwemo kampuni ya DSTV na zinginezo nyingi. Lakini pia Wema Sepetu anamiliki application yake mwenyewe inayofahamika kwa jina la Wema App, ambayo pia inafanya vizuri sana na ikiendelea kumuingizia pesa za kutosha tu. Lakini pia kwenye upande wa suala zima la mahusiano, Wema Sepetu design fulani kama amekuwa akiumba, na mara nyingi sana amekuwa akipitia ups and downs za kutosha kwenye mahusiano yake, lakini pia mwisho wa siku Wema Sepetu ameendelea kuwa the Wema Sepetu we see, na ameendelea kuishi maisha fulani hivi ambayo wengi wamekuwa wakiwa hawayaelewi sometime, lakini mwisho wa siku hayo ndo maisha halisi ya Wema Sepetu. Kuna kipindi ambacho Wema Sepetu alinenepa sana na akalazimika kwenda nje kupunguza mwili, zikawepo tetesi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Wema Sepetu kukata utumbo, na baadaye alizikanusha zote na kuja na product yake mwenyewe ambayo alisema ndo ilikuwa chanzo cha yeye kupungua kiasi ambacho amepungua hivi sasa. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Wema Sepetu msivyovifahamu. Hivi ni baadhi tu ambavyo tumekuletea ambaye wewe ulikuwa huvifahamu. Ukistiki na sisi utafahamu vingi na vinginevyo zaidi vya star yako yeyote yule ambaye unampenda na ungetamani kujua historia yake kwa ufupi. Sikuwa na mengi, ni hayo machache tu. Nikusihi endelea kusubscribe, weka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa mara tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Ulike, ucomment na kushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.